Hadi dakika 45 za kwanza zinatamatika, hakukuwa kuna mbabe.
Mm. Ndio.
Mashabiki wa Yanga roho zikawa juu juu.
Juu.
Nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Mkubwa Dale, akasema huyu mzee anafariki muda wowote.
Eh.
Kidogo Yanga yangu, Yanga, vipi mzee, tulia.
Mm.
Yanga mkubwa, anajua anacheza vipi kikubwa.
Yeah. Mm.
Mechi hii ni kubwa kwao na ni muhimu sana. Yaani kuna wakati unamuona kakaa huku, dakika mbili unamuona kwenye TV.
Mm.
Kafikaje huyu mzee? Yanga inampa mawazo. Lakini baadaye kabisa mara baada ya half time dakika ya 50 mchezaji Kennedy Musonda akaweza kuiandikia Yanga bao la kwanza, lakini dakika ya 57 Pacome Zouzoua akaiandikia Yanga bao la pili.
Ndio. Musonda. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Yaani dakika 7 tu baadaye, mara baada ya dakika 50, dakika ya 57 Yanga wakawa wanaongoza.
Saba. Mm. Yeah.
Akasema leo Namungo, Yanga kwa walivyorudi Namungo leo anakufa 5.
Mm.
Yaani Yanga leo anarudi kwenye ufalme wake wa 5G au mtu atapigwa 4G.
Yeah.
Unajua kuna matokeo ya mpira ambayo yanatajika vizuri.
Mm. Yeah.
Mabao matatu miguu ya bajaji, mabao manne stuli,
Mhm. Stop.
mabao matano glove,
Ah, mkono.
mkono, gloves zile glove. Makipa wanajua nikisema glove, kwa sisi walinda milango tunaelewana.
Mm.
Haijalishi unapata namba au upati namba, lakini ukishasikia tu glove, sio makipa glove. Hata ukiwa kuna wakati masuala ya kiafya unapewa gloves zile unavaa ili uwe self, si ndio?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo Yanga bana, si haba, Mungu si athumani. Yanga wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0.
2-0.
Kwa hiyo hatujajua kama lile soka la Kijerumani kupitia German Machine ilionekana ama ilikuwa ni Mungu saidia.
Mm.
Sasa kwa sababu nipo na wachambuzi wetu, wao waliona ule mchezo jinsi na namna ulivyokuwa.
Yeah.
Yasir Masud, ulifuatilia mchezo kati ya Yanga na wauaji wa Kusini eh?
Yeah. Yeah.
Dakika 90 jicho lako liling'amua nini? Yanga imerudi kwenye level yake ama ilikuwa tu ni Mungu saidia? Sababu pia kuna wakati kwenye football uwezo wa wachezaji binafsi huibeba timu, hasa kwa klabu kubwa kama Yanga au hata Simba au zile klabu zenye foreigners wengi ambao wanalipwa mishahara tofauti na wachezaji wengine.
Yeah. Yeah, ni kweli. Kwenye kitu cha kwanza ambacho nilikiona cha tofauti kwenye mchezo ule nafikiri ilikuwa ni aina ya uchezaji ukiwa uwanjani. Kipindi ambacho yuko Mwalimu Gamondi kwenye eneo la namba 10 utakuta kulikuwa kuna fluidity ya namba 10 watatu.
Ndio.
Nazungumzia utamkuta Max Pia Nzengeli, Pacome na Stephane Aziz Ki.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mwalimu Ramovic imeonekana kuwa ni tofauti kidogo kwamba kwenye fluidity ya namba 10 unakuta wako wawili. Unamzungumzia Aziz Ki, unamzungumzia Pacome Zouzoua pamoja na Max Pia Nzengeli ndio alikuwa anaonekana kucheza pale kwenye eneo la namba 10.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu amekuja na mfumo wa 2-2-2-4 kwamba katikati wanakuwepo mabeki wanne kama kawaida, lakini pia kwenye eneo la viungo wanakuwa viungo wawili, kwenye eneo la namba 10 wanakuwa namba 10 wawili, na pia mbele wanakuwepo wachezaji mastreka wawili. Whether inawezekana ikawa ni false number 9 au inawezekana ikawa namba 9 ambaye ni asili yao kucheza pale. Lakini pia kwenye eneo la pembeni pale ambako kwenye mgawano wa majukumu unapoanza, utaona kwenye eneo la backline wanabaki mabeki wawili, kwamba kwenye eneo la mwisho wanaongezeka, kwamba pale ambako wanakuwa wanazuia wanakuwa wanne, lakini pia wanapokuwa wanashambulia kule mbele wanaongezeka wanakuwa wanne, kwamba utamkuta Kibabage pamoja na Yawa Tulakwasi wanakuwepo kwenye eneo lile la mwisho la mpinzani.
Ndio. Wanne. Wanaongezeka, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana wanakuwepo wanne, ukijumlisha na wale wawili wanakuwa ni wanne.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu wa Namungo kwenye kipindi cha kwanza, kama wangekuwa makini Kwa mwanzo ule ambao Young Africans walikuwa wanacheza, nafikiri mtu kama Kabunda pamoja na Buswita na Masawe ambao walikuwa wanacheza juu, kuna wakati ambao wangeweza kutoa adhabu kwa Young Africans mwanzoni.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wanapoacha spaces pembeni kule ambako mafullback hawapo, kulikuwa hamna watu wa kwenda kufanya marking kwenye maeneo yale. Kwa hiyo unakuwa ukipiga mipira mirefu ile ya kushtukiza kwenye maeneo yale, una watu ambao wanafanya counter pressing ya haraka ya hali ya juu, inawezekana ungeenda kufanya madhara kwenye eneo la mpinzani wako mapema. Kwa hiyo Young Africans, mfumo wa mwalimu umeanza kuingia taratibu, na siku zote mwalimu mpya ambavyo anakuja kwenye timu, even if awe ana siku ngapi au ana wiki au miezi miwili, bado hauwezi kuona ile standard ya timu kama ambavyo ilikuwa inafanya mwanzo.
Ndio. Ndio.
Kinachokuwa kinaibeba hapa timu ni kwamba mwalimu anakuwa anachokuwa anahangaika nacho kwanza, wakati anaendelea kuingiza mifumo yake, lakini timu hiyo inapata matokeo.
Ndio. Matokeo.
Haijalishi kwamba wanachezaji, haijalishi na kwaje, cha kwanza mwalimu huwa anaangalia kwanza karata yake ni kupata matokeo, alafu baadaye ndipo aanze kuingiza mfumo wake ambao unaweza yeye ukamsaidia kuweza kuifanya timu icheze vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwalimu wa Young Africans kitu cha kwanza alikuwa anatamani kwanza timu yake ipate matokeo, na unapopata matokeo kwenye timu ambayo ilikuwa inapata matokeo mwanzo, nafikiri winning spirit inaanza kurudi, mentality ya ushindi pia kwa wachezaji inarudi, na wachezaji wanapata ile comfortability ya kuweza kufanya vitu mbalimbali wakiwa uwanjani.
Ndio.
Unajua siku zote ukipoteza ule uhalisia wako, unaporudi kwenye uhalisia wako, siku zote unaanza kuwa na ile nguvu ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu alianza na mpango mkakati mzuri wa kuweza kuwa anashambulia, lakini pia kuna wakati ambako anafanya respect kwa wale wapinzani wake kwamba kuna muda natakiwa niweze kuwaachia na wenyewe mpira, lakini nikipata mpira kwa sababu na standard ya wachezaji ambao wana speed kule mbele, wana uwezo wa kwenda kufanya madhara kwenye eneo la mpinzani. Na mtu ambaye ameonekana kuwa ni gumzo nafikiri ni Kennedy Musonda.
Ndio.
Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kipindi cha Mwalimu Gamondi kwenye eneo la striker number 9.
Ndio. Striking.
Yes, alikuwa ni mtu ambaye anachezeshwa kwenye eneo la pembeni. Nafikiri unajua Kennedy Musonda kwa spidi ambayo amekuwa nao kucheza pembeni ilikuwa sio shida, lakini mwalimu wa Zambia Javier Grant kuna namna ambavyo alikuwa anatoa funzo kwa walimu wa Tanzania the way ambavyo Kennedy Musonda anatakiwa kuweza kutumiwa.
Ndio. Ndio.
Kennedy Musonda sio typical number 9, lakini Kennedy Musonda ana sifa za kuwa namba 9. Kwa nini? Kwa sababu kwenye nafasi tatu ambazo Kennedy Musonda anazipata kwenye eneo la mwisho, basi mbili ana uwezo wa kuweka kambani, moja akakosa, na ameshafanya hivyo kwenye tunasema kwenye kuipeleka Zambia AFCON amefanya hivyo, lakini pia kipindi kile ambacho Young Africans kwenye mchezo wa Simba na Yanga alipewa nafasi ya kucheza pale kwenye eneo la striking force alifanya hivyo, na hata msimu ambao alikuwepo Nasreddine Nabi tulikuwa tunaona the way ambavyo Kennedy Musonda ana uwezo wa kuweza kufunga pale ambako anapata nafasi, na hata mchezo wa Al Hilal yule ambao alicheza alipata nafasi moja akagongesha mwamba, kwamba even if kama angepata nafasi mbili mbele kuna namna ambavyo angetoa adhabu kwa wapinzani. Lakini pia mwalimu Ramovic ametuonesha bado kwenye eneo la kiungo kuna kitu ambacho anakitafuta yeye, na aina ya mpira ambao anacheza anahitaji watu ambao wanakuwa na kasi na spidi. Nafikiri kwa namna hii ya mpira ambao anacheza mtu kama Mudathir inaweza ikawa ina athari kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu Mudathir sio mtu ambaye yuko sharp. Yani sio mtu ambaye akili yake iko faster kuweza kungamua kwamba anatakiwa kupiga pasi upande wa kulia, wa kushoto, akiwa ana sprint kwenda kupokea na kwenda mbele. Mudathir amezoea kucheza eneo la kuwa free, akiwa kwenye free midfielders, kwamba awe huru kuweza kufanya mambo yake, kwamba kupiga pasi, kufunga. Hayo ni maeneo ambayo Mudathir ameweza kufanikiwa mara nyingi na ameweza kujiwekea sifa nyingi, lakini kwa mwalimu ameonekana kuwa na limitation kwamba hawezi kufanya zile huduma ambazo amezoea kuzifanya. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu anamhitaji acheze kama deeply defensive midfielder kwenye eneo la chini. Kwa hiyo unapokuwa unacheza chini, mara nyingi hautakiwa kuwa na uroho wa kuendelea kwenda kwenye eneo la mpinzani, yani half spaces, kwenye half ya mpinzani hautakiwi kuwa wewe umeweza kuivuka kwenda kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ndio engine ya timu, kwamba timu ikiwa na mpira wewe unatakiwa kuwa comfortable kuanzisha mashambulizi pale, kupiga pass kwa watu ambao wako kwenye free spaces, lakini pia timu ambako inakuwa inashambuliwa Wewe unatakiwa kwenda kutengeneza ukuta wako wa mabeki watatu pale nyuma kwa mamwe watatu. Ina maana kwamba wewe unapoanzisha build up unakuwa chini kuchukua mipira na kuangalia watu wa pembeni ambao wamefungua ili kuweza kuwadhuru wapinzani wenu. Kwa hiyo nafikiri kwa hichi ambacho kinaendelea, Mudathir inabidi aweze kubadilika, arudi kwenye usharp, kwa sababu kwa aina ya mpira ambao anatakiwa kucheza na eneo ambalo anatakiwa kucheza, kuna vitu vingi ambavyo anaweza akaweza akapishana na mwalimu, kwamba kwenye tunasema usharp, uamuzi wa kufanya maamuzi haraka, Mudathir hicho kitu hana. Lakini Mudathir ni mzuri ukimpa uhuru kwenye eneo la mbele, kwamba pale kwenye namba 10, kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukawa unamruhusu wewe aweze kuwa anafunga, lakini pia kutengeneza nafasi. Nafikiri Duke Abuya pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakawa na enjoy mpira ambao unachezwa na Said Ramovic. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa yuko sharp, na kitu chingine ambacho anamuofa mwalimu ni kwamba mwalimu pale ambako anampanga Duka ndo ambako anaweza kucheza, kwamba maelekezo ya mwalimu ndio kitu ambacho kinamfanya Duka anaweza akawa anakipokea na kwenda kukifanyia kazi uwanjani. Tumeona akichezeshwa kama kwenye maeneo ya mawings, amekuwa anampa mwalimu anachokitaka, lakini pia akiwa anacheza kama pale ya namba 9 na namba 8, lakini pia akiwa anachezeshwa kama namba 10. Ni kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anaviofa, lakini kuna muda unamuona mwalimu alikuwa comfortable pia alipoumia Job akamchezesha nyuma pale kwenye eneo la defensive. Kuna kitu cha ziada ambacho nakiona alikuwa nacho, kwamba alikuwa anafuata yale maelekezo ya mwalimu na kuna namna ambavyo alikuwa anacheza kwenye kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri kitu kingine ambacho bado mwalimu anatakiwa kuweza kuapprove watu long ni kwenye aina ya utumiaji wa wachezaji wake kwenye eneo la force number 9, ambako tulimwona Stephane Aziz Ki akiwa anacheza pale. Stephane Aziz Ki, kitu ambacho kinamhukumu nafikiri ni tunasema kile kiwango bora ambacho alikionyesha msimu uliopita. Nafikiri ndio ambayo inamhukumu Stephane Aziz Ki, kwa sababu watu wanatamani kuona ule ubora ambao aliuonyesha pale uzidi au uwe zaidi ya pale, au yani at least angeonyesha kwenye ule ubora ambao alikuwa nao msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri consistency ya Aziz Ki ya kuto kufanya kile ambacho alishakifanya ndicho ambacho watu wengi kinaendelea kukaa kwenye vichwa vyao wakiamini kwamba bado hana ule ubora. Kwa nini? Kwa sababu hajafanya zaidi ya kile alichofanya au hajafanya kwenye standard ya kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Kitu kingine, mwalimu bado unaona anaendelea kumkingia kifua mtu kama Dube. Kwa nini? Kwa sababu anatamani kuendelea kumtengeneza mindset yake vizuri, na ndio maana utaona hata kwenye mchezo huu wa juzi ambao amecheza na Namungo, mwalimu hakuchoice kwanza na Dube kwenye eneo la mwisho. Kwa nini? Kwa sababu hahitaji kuendelea kuiharibu saikolojia ya Dube. Anachotakiwa ni kuendelea kumjenga taratibu na kuangalia namna gani ambavyo mchezaji anaweza akarudi. Kitu kikubwa ni Dube mwenyewe akishaanza kufunga tu kwenye ligi, nafikiri ni kitu ambacho kitamuongezea confidence ya kuendelea kupambana na kuweza kufunga zaidi. Kwa hiyo for me nafikiri kwenye kila kitu ambacho mwalimu alikifanya kwa 80% aliweza kufanikiwa, lakini 20% kuna namna ambavyo bado kuna maboresho ambayo anatakiwa arudi kwenye eneo la kiwanja cha mazoezi na aweze kuboresha zaidi, na balance kubwa ambayo itamfanya mwalimu awe na standard ya kikosi ambacho kina quality kwenda mbele, nafikiri kwenye eneo la deeply defensive midfield ambako Khalid Aucho amekuwa anacheza. Kuna namna ambavyo mimi nilihisi kwamba mwalimu kama angeamua kwenda na mtu kama Jonas Gerald Mkude kwenye eneo lile, kuna kitu ambacho pia angeweza kukiongeza extra kwenye eneo lile. Kwa nini? Kwa sababu Mkude hana sifa za kuwa kama Khalid Aucho, lakini kuna namna ya uchezaji wake ambao ukiwa hauna Aucho uwanjani unaweza ukabadilisha type of playing kwenye eneo la kiwanja ukamtumia Jonas Gerald Mkude, na kuna vitu vya ziada akawa anakupa kwenye kupiga pinpoint mipira mirefu, kufika kwa mawings wako ni rahisi, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa na ghasi uwanjani pale kwenye eneo la kiwanja, kwamba akiwa hawafanyi comfortable wale viungo wa upinzani, kwamba kuna namna ambavyo anawasumbua mpaka wale viungo wa upinzani wanashindwa kwenda na ile kasi ya mchezo, kwamba kubadilisha njia za kucheza uwanjani. Na kitu ambacho kinakuwa ni cha ziada ni vile kumlazimisha mpinzani wako kuto kucheza kwenye mipango ambayo amekuwa anataka kuicheza. Kwa hiyo kama utampanga kwenye eneo lile mpinzani wako ukawa na viungo ambao wanaweza kumghasi na kumharibia mipango kwenye eneo lile kwamba asicheze vile ambavyo alipanga kucheza, kuna namna ambavyo unaweza ukawa unapata wewe end product nzuri, kwa sababu atatamani atafute njia nyingine. Wakati yeye anajiuliza afanye nini kwa njia nyingine, wewe tayari unakuwa umeshatengeneza standard yako ya kuweza kutumia udhaifu wake wa kujiuliza kuweza Adhibu, na ndio ambacho walikuwa wanakikosa Young Africans kwenye eneo la kiungo, kwamba hawana watu ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi wa kupiga pasi za mbali zaidi kwenda kwa mpinzani. Khalid Aucho ambaye tunamzungumzia ni mtu ambaye anaweza kuifanya control ya timu icheze vile ambavyo anataka yeye, kwamba tucheze kwenye tukiwa tunafanya high pressing, tucheze tukiwa kwenye low pressing, kwamba anaiamuru timu icheze vile ambavyo yeye anatamani iwe. Kwa hiyo nafikiri kukosa kwa watu kama wale kwenye eneo la deeply defensive midfielder ndo bado kitu ambacho kinaendelea kumfanya mwalimu Said Ramovic aendelee kuumiza kichwa. Na
Unaiona Yanga ikirudisha makali yake mara baada ya matokeo ya hapo juzi kwa haraka?
Yes, no doubt, kwa sababu siku zote wanakuambia ukianza kupata matokeo ndio nafasi ya kuendelea kupata matokeo mazuri.
Na